Wa mkataba wa ujenzi wa mradi wa kufua umeme wa maji katika bonde la mto Rufiji. Kwako Lutengano Wahonga ulioko hapa Ikulu Dar es Salaam.
Your Excellency Dr. John Pombe Magufuli, President of the United Republic of Tanzania, Honorable Mostafa Madbouly, Prime Minister of Egypt, Your Excellency Samia Suluhu Hassan, Vice President of the United Republic of Tanzania, Honorable Kassim Majaliwa Majaliwa, Prime Minister of the United Republic of Tanzania. My name is Gerson Msigwa. I'm the one who will be taking the program today. And I would like to introduce to everybody of you who cannot follow the Swahili language, as our floor language will be Swahili, to tune in channel number 1 for English interpretation. And for those who want to follow in Arabic, you may tune in channel number 2. Thank you so much. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mostafa Madbouly, Waziri Mkuu wa Misri. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Janet Magufuli, mke wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni, naomba mlete gadgets kwa ajili ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Misri. Thank you so much, Honorable Prime Minister. You may tune in channel number 1 for English and channel number 2 for Arabic. Mheshimiwa Rais, tumekutana leo hapa kwa ajili ya tukio moja la wewe Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Misri kushuhudia utiaji saini wa mkataba wa ujenzi wa mradi wa kuzalisha umeme katika mto Rufiji, moja kati ya miradi mikubwa ambayo serikali ya awamu ya tano inaitekeleza na imedhamiria kuhakikisha inatekelezwa na kufanikishwa. Mheshimiwa Rais, mengi utayasikia katika salamu mbalimbali zitakazotolewa na viongozi na makala ambayo tumetayarisha, makala fupi kwa ajili ya uelewa wa mradi wenyewe. Lakini naomba pamoja na utambulisho mfupi niliofanya hapo awali, kwa ruhusa yako naomba utambue uwepo wa Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai. Naomba utambue uwepo wa Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma. Naomba utambue uwepo wa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Chama Tawala CCM, Dr. Bashiru Ali Kakulwa. Naomba pia utambue uwepo wa Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi. Mheshimiwa Rais, kabla sijaendelea, naomba pia utambue uwepo wa timu iliyofanya majadiliano kuhusiana na utekelezaji wa mradi huu, na timu hii imeongozwa na Dr. Chamriho. Naomba msimame nyote, viongozi wetu waweze kuwaona. Asanteni sana, bila shaka wengi mnaofahamu na wageni bahati nzuri wamekuwa nao kwa muda mrefu, kwa hiyo wanawafahamu vizuri. Mheshimiwa Rais, naomba pia utambue uwepo wa waheshimiwa mawaziri upande wa Tanzania. Hawapo wote, lakini wapo wengi wao. Naomba waheshimiwa mawaziri wote, simameni Mheshimiwa Rais awaone. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, pia naomba utambue, karibuni mketi, naomba utambue uwepo wa makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu. Lakini kabla hamjasimama, manaibu waziri wote naomba pia msimame, viongozi wawaone. Tunao waheshimiwa manaibu mawaziri. Naomba sasa makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu mliopo hapa pia simameni, viongozi wetu wawaone. Tunao wako pale. Asante sana. Mheshimiwa Rais, katika tukio hili wamealikwa wakuu wa mikoa, hasa wanaotoka katika mikoa ambayo mradi wetu huu ama vyanzo vya maji vinatokea huko, ama mikoa hiyo ipo maeneo ambako mradi unatekelezwa ni kwenye mikoa ambayo wao wanaiongoza. Naomba waheshimiwa wakuu wa mikoa wote mliopo hapa, wale wanaohusiana na mradi na wale ambao wako mbali na mradi, wote mliopo simameni, viongozi wetu waone. Lakini pia Mheshimiwa Rais, katika tukio hili pia tumewaalika wakuu wa wilaya katika wilaya zote ambako mradi huu umepita. Naomba wakuu wa wilaya ambao mpo hapa simameni, viongozi wetu wawaone. Asanteni sana, wako pale. Natambua kuwa wapo na wakuu wa wilaya ambao pengine hawakuguswa, lakini Mheshimiwa Rais, si vibaya ukawaona kwamba wamekuja kushuhudia tukio hili kubwa la kihistoria kwa nchi yetu. Tunao viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Naomba viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi msimame. Mheshimiwa Rais, mambo yote yanakwenda kwa baraka za Mwenyezi Mungu, na tunao walezi wetu wa kiroho, viongozi wa dini, madhehebu mbalimbali zaidi ya 10 wapo hapa. Naomba viongozi wa dini wote mliopo hapa msimame, Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Misri wawaone. Karibuni sana. Wako pale, tuwapigie makofi mengi. Asante sana. Mheshimiwa Rais, nchi yetu ni moja ya nchi zinazotajwa kwa viwango vya juu vya demokrasia. Tunao pia viongozi wa vyama vya siasa, naamini watakuwa wamefika. Viongozi wa vyama vya siasa mliopo hapa naomba msimame. Asanteni sana. Asante sana. Mheshimiwa Rais, tunao viongozi wa taasisi mbalimbali, zipo zile zinazohusiana na utoaji wa huduma ama udhibiti mbalimbali. Kama unajifahamu wewe ni mtendaji mkuu wa taasisi, basi simama viongozi wa kuone. Karibuni. Tunao TPA, TFDA, TBS na wengine wengi, simameni hao hapo. Nashukuru sana. Lakini Mheshimiwa Rais, mradi huu unashirikisha sekta binafsi kwa namna moja au nyingine, na sekta binafsi inatarajiwa kuwa injini ya matumizi ya manufaa ya mradi huu. Naomba wawakilishi kutoka sekta binafsi mliopo hapa simameni, Mheshimiwa Rais awaone. Kutoka TPSF Asante sana. Bila shaka watakuwa wamechelewa kidogo, lakini wataungana nasi muda si mrefu. Tunao waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa taasisi za kimataifa. Ambassadors, High Commissioners and other members from the diplomatic corps, may you raise for recognition. Tunao hapa, tuwapige makofi mengi. Asante sana. Mheshimiwa Rais, kwenye mikoa wapo watendaji wakuu wa mikoa. Kwenye tukio hili pia tumewaalika makatibu tawala wa mikoa. Naomba makatibu tawala mliopo hapa pia simameni, Mheshimiwa Rais na mgeni wake waweze kuwaona. Makatibu tawala tafadhali. Tunao pale, tuwapigie makofi mengi. Mheshimiwa Rais, tukio letu linaendelea. Labda nisiendelee kutumia muda mwingi kwa utambulisho, lakini nitaendelea kukutambulisha kadiri nafasi itakapokuwa inapatikana. Na kwa wakati huu naomba tuende moja kwa moja kwenye ratiba yetu, na kama nilivyosema awali tunao viongozi wetu wa kiroho, na ningependa tukio hili kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais tuwakaribishe viongozi wetu wa kiroho watusomee dua, na hata kama wana salamu kidogo basi twende kwa baraka za Mwenyezi Mungu. Na kama umeridhia hilo Mheshimiwa Rais, katika nafasi ya kwanza naomba nimkaribishe Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi Ali, angalau kwa dakika mbili mbili viongozi wetu watusomee dua na kutupa maneno madogo kwa jambo hili kubwa ambalo linafanywa kwa nchi yetu. Karibu sana Sheikh Mkuu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Ewe Mwenyezi Mungu, wewe ndiye uliwafanya binadamu kuwa bora kuliko viumbe wote na ukawatawalisha katika ulimwengu ili waishi kwa maisha maridhawa na ili waweze kukuabudu vyema. Na ili waishi vyema wanahitajika kuamirisha miundombinu bora kwa maslahi ya maisha yao na nchi yao. Lakini yote hayo hayawezi kukamilika wala kutengenea ila kwa uwezo wako wewe ulio mkuu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu utupe baraka tele katika ujenzi wa mradi huu wa kuzalisha umeme katika mto Rufiji, utimie bila kikwazo chochote. Tunakuomba pia Mola wetu mkarimu umpe nguvu za msaada wako Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli na wasaidizi wake Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu na Waziri Mkuu wake Majaliwa Kassim Majaliwa na mawaziri wote na viongozi wote wa serikali na wote wanaomsaidia Mheshimiwa Rais. Lakini pia umjalie mgeni wetu huyu Rais Wuzara Misri, Mwenyezi Mungu mjalie, umpe kheri na baraka kwa kuja kutia saini kwa mkataba huu wa ujenzi wa mradi huu. Na Mwenyezi Mungu, huna sifa ya kushindwa wala kuchoka. Tunakuomba endelea kudumisha na kutufanyia wema kwa kuidumisha amani katika nchi yetu na utulivu na maelewano na mavumiliano na upendo. Usitupatilize kwa sababu ya madhambi yetu. Wewe unaye wa kumsamehe, lakini sisi hatuna wa kutusamehe asiyekuwa wewe. Sisi tunakuomba utukinge na hasadi na fitna na vitimbi vya wasiotaka maendeleo katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba ujalie baraka na mahusiano mazuri yaliyo baina ya nchi yetu ya Tanzania na nchi ya Masri yaendelee kudumu na tuweze kunonoteka kwa baraka zilizo kati ya nchi hizo. Sallallahu sallim ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Asante sana, asante sana Sheikh Mkuu. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba nimkaribishe sasa mwenyekiti wa Jumuiya ya Bohra Tanzania Zainuddin Adamjee. Karibu sana.
Bismillahirrahmanirrahim. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Misri Honorable Mustafa, Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa, waheshimiwa mabalozi wa nchi mbalimbali, waheshimiwa mawaziri, wakuu wa mikoa, viongozi wa dini, wageni wote waalikwa, itifaki ikizingatiwa. Assalamu alaikum, Bwana asifiwe. Ninayo heshima kubwa kusimama mbele ya hadhara hii kushiriki katika tukio hili kubwa la kihistoria katika nchi yetu. Mradi huu wa umeme wa Stiegler's Gorge ni mkombozi wa Watanzania, kwani utawezesha nchi yetu kuwa na umeme wa uhakika na wa bei nafuu ambao ni kichocheo muhimu katika azma yetu ya kuwa nchi ya viwanda na kuwa katika kundi la nchi zenye uchumi wakati ifikapo mwaka 2025. Mheshimiwa Rais, jumuiya yetu ya mabohora hapa nchini inakupongeza kwa ujasiri wako mkubwa ambao umeonyesha kwa kuhakikisha mradi huu unaanza kutekelezwa. Mradi huu ulianza kuzungumziwa mwanzoni mwa miaka ya 60 na kupigwa vita na wale waliokuwa na maslahi katika kutuuzia umeme kutoka katika mitambo yao ya kukodisha, wakitoa sababu kuwa za uharibifu wa mazingira na mbuga za Selous. Mheshimiwa Rais, tunategemea kuwa upatikanaji wa umeme huo ambao ni wa bei rahisi utawezesha watu wengi zaidi kutumia umeme katika shughuli nyingi za uzalishaji na majumbani, pamoja na kuuza katika nchi za jirani. Tanzania ya viwanda inawezekana chini ya uongozi wako shupavu, kwa kuwa wewe unaweka Mungu mbele katika kazi yako ya kila siku, na sisi sote tutaendelea kukuombea ili uweze kuendelea kujenga nchi. Tunaomba upate hekima na busara kutoka kwa Mungu. Wahenga walisema nchi hujengwa na wenye moyo, tena moyo wa kizalendo, lakini hutafunwa na wenye meno. Lakini katika miaka mitatu wa uongozi wako tumeshuhudia wenye meno wameshaanza kuwa vibogoyo. Umetumbua majipu mengi, lakini nawaomba Watanzania wote walau tumsaidie rais wetu kutumbua vipere. Mungu ibariki Tanzania. Hapa ni kazi tu. Nataka nimalizie na dua ambayo itatusaidia sote. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lilmu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana asrif anna azaba jahannama inna azabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqaman. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir. Rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Nashukuru sana mheshimiwa.
Asante sana Sheikh Adam J.
Kwa dua hiyo. Mheshimiwa Rais, Sheikh Adam J ana kijana wake pia ana dua yenye maneno ya hapa kazi kwa wale ambao tunaweza kuelewa maneno moja moja ya Kiswahili. Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba sasa kwa ruhusa yenu nimwalike mwenyekiti wa hoja Shia Ithnashari.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, Waziri Mkuu wa Misri Mheshimiwa Mustafa, Naibu Rais na Waziri Mkuu, wageni wote walioalikwa, kwa niaba ya mwenyekiti wa jumuiya yetu ya Shia Ithna Ashari, nimepewa fursa hii kusimama mbele yenu. Sina maneno mengi ya kuongelea hapo, kwa sababu najua na ratiba refu ya kufuata, lakini kwa niaba ya jumuiya ya Shia Ithna Ashari tuna dua ndogo tu tuombee viongozi, wananchi wa Tanzania na Misri. Inshallah hii dua ndogo itawasaidia. Tumwombe Mungu awasaidie wananchi wa Tanzania na wananchi wa Misri. Kwa faida ya wageni waliopo hapo, nitajaribu kusoma dua hiyo kwa lugha ya Kiarabu ili wao nao waelewe kidogo, na nitatafsiri kwa lugha ya Kiswahili ili tujue Mungu tunamwomba nini. Dua ni fupi, tunaanza: Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma rzuqna at-tawfiq at-ta'a. Ewe Mola wetu, ewe Mwenyezi Mungu, tupe uwezo wa kukuabudu na kukutii. Wa bu'da al-ma'siya, ewe Mungu wetu, tupe uwezo wa kuepuka dhambi. Wa sidqa niyya, ewe Mola wetu, tupe uwezo wa kuwa na nia njema katika yote ambayo tunafanya. Wa irfana al-hurma, ewe Mungu wetu, utupe uwezo wa kujua maovu ili tuyaepuke. Wa akrimna bilhuda walistiqama, na utuonyeshe njia iliyo sahihi na uwezo wa kufata njia hiyo. Wasaddid alsinatana bisawabi walhikma, ewe Mola wetu tupe uwezo wa kuongea maneno yale tu yaliyo ya haki na yaliyo ya hekima. Wamla qulubana bililmi walma'rifa, ewe Mola wetu uyajaze mioyo yetu na elimu na busara. Watahhir butunana min alharami washubha, ewe Mola wetu utupe uwezo tusiashibishe matumbo yetu na yale yaliyo haramu ni yale ya kutatanisha. Wakfu faidiana ani dhulmi wasariqa, ewe Mola wetu uyaepushe mikono yetu yasitende dhulma na wizi. Waghdud absarana anil fujuri wal khiyana, na uyaepushe macho yetu na yale yaliyo haramu, tusione yale yaliyo haramu. Wasdud asma'ana anil lagwi wal ghiba, uyaepushe masikio yetu yasisikie maneno ya upuuzi na yale ya kusengenya. Watafaddal ala ulamaina bizuhdi wan nasiha, ewe Mola wetu uwape wanazuoni wetu uwezo wa kujitakasa na kutoa nasiha njema. Walmutaallimina biljuhdi waragba, na uwape wanafunzi wetu uwezo wa kuongeza juhudi katika masomo yao. Wa ala almustami'ina bilittibai walmauidha, na wale wanaosikia dua na mawaidha wapate fursa ya kuyasikia vizuri na kuyafata yale ambayo wanaambiwa. Wa ala mardha almuslimina bishifai waraha, ewe Mola wetu wale walio wagonjwa katika nchi zetu na nchi ya Misri, ewe Mola wetu wape shifa na waponeshe. Wa ala mautahum birrafati warahma, na wale waliotangulia marehemu, ewe Mola wetu wape rehema yako na uwasamehe. Wa ala mashaikhina bilwaqari wassakina, ewe Mola wetu wale wazee wastahafu, ewe Mola wetu uwape heshima na uwape utulivu katika mioyo yao. Wa ala shababi bilinabati wattauba, ewe Mola wetu na wale vijana wa nchi yetu, ewe Mola wetu wape fursa ya kutubu na wafate njia yako. Wala nisai bilhayai walifa, na wanawake wa nchi zetu, ewe Mungu wako, ewe Mungu wetu Uwape heshima na haya. Wala aghniya bitawadhui wassaa, ewe Mola wetu, wale ambao umewapa walionacho matajiri, ewe Mola wetu, uwape unyenyekevu na uwezo wa kutenda wajibu zao. Wala alfuqarai bisabri walqanaa, na wale ambao hawajapewa, wale wamaskini, ewe Mola wetu, wape subira na wape uvumilivu. Wa ala alghuzati binnasri walghalaba, na wape wanajeshi wetu uwezo wa kutulinda. Wa ala al-umarai biladli washafaka, na wape viongozi wetu uwezo wa kutenda haki. Wa ala raiyati bilinsafi wa husni sira, na wape raia wetu uwezo wa kufata haki na kupendana na kuwa na tabia njema. Ewe Mola, ya arhamar rahimin, ewe Mola wetu, tunakuabudu wewe, naomba kwako ukubali dua zetu inshallah na utuongoze. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Misri. Naomba sasa nimkaribishe kiongozi anayefuata. Naomba viongozi tujitahidi, muda wetu si rafiki sana, tutumie angalau dakika 2. Nimkaribishe sasa kiongozi wa misikiti ya Ismailia. Karibu sana Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, Waziri Mkuu wa Misri.